Nimepita, nimejitahidi kutokana na yale mafunzo yaliyotolewa kupitia hii programu ambayo mkuu wetu katibu mkuu alitoa baraka zake kwamba iendelee Tanzania nzima, lakini kwa Dodoma mmetia fora. Hongereni sana. Mna mwenyekiti shupavu. Alikuwa akinisumbua uje uje uje. Hata ile safari ya kwenda Mvumi nilipata changamoto kidogo, lakini nilikuwa niende naye Mvumi. Na tumepanga pia kwa mwezi huu aidha tarehe 14 au 15 mpaka tarehe 20 hapo katikati tutawatembelea huko mnapochakata bidhaa zenu. Haya ni maelekezo ya katibu mkuu, kwa sababu walikuja ofisini, katibu mkuu akatoa maelekezo sisi tuje huko kuwashauri na kuona jinsi gani mnavyochakata. Kama mnavyofahamu, sasa hivi soko la Afrika limetanuka na lazima tupeleke bidhaa ambazo zina ubora. Sasa tutapelekaje bidhaa ambazo za ubora hazina hata nembo ya ubora au mazingira ya kuzalishia hayaridhishi? Umeona eh? Kwa hiyo kuna changamoto hapo. Kwa hiyo kama wizara sisi tumeyachukua hayo. Tumeyachukua, tumepita huko, tumekuta kwamba kuna maeneo ya kuzalishia bado ni duni, lakini bado vifungashio bado ni duni. Tumechukua masuala ya mitaji, tumechukua. Lakini pia nimeona masuala ya biashara bado changamoto. Kwa mfano kusajili majina ya biashara. Wengi hamjasajili majina yenu. Hebu ona kwa mfano bidhaa yako imeshapendwa sokoni na hujaisajili jina. Kwa hiyo una maana wewe hauna haki na ile jina ya biashara. Kama mtu kashaipenda ile biashara akatumia ile jina, huwezi kumshtaki popote. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo kuna umuhimu sana wa kusajili majina yetu ya biashara. Sasa hivi jina la biashara unasajili kwenye mtandao tu, www.brela.go.tz. Utakuta pale menu unasajili jina la biashara. Unaingia pale unaandika majina yako unaotaka kusajili. Kwa sababu pia utakuta majina mengine yameshasajiliwa. Kwa hiyo utaendelea kukupa nini zile hatua za usajili, unasema option kama uongeze i ufanyeje mpaka unapata jina lako kamili. Na ni shilingi 20,000 sasa hivi. Na kile cheti unaletewa kwenye email yako moja kwa moja. Kwa hiyo serikali imerahisisha mazingira ya kufanya biashara hasa katika masuala haya ya usajili. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo mjitahidi hivyo. Sasa hivi soko kama nilivyosema, kuna soko la Afrika Mashariki na soko la Afrika. Lazima tupeleke bidhaa zetu kule. Lakini bidhaa hizo lazima ziwe na ubora. Tutaletewa hapa sabuni imetoka Kenya. Kwa sababu gani? Wenzetu sabuni yao imepitia ubora. Sawa. Kwa hiyo tujitahidi hivyo. Lakini pia swala la masoko, sasa hivi masoko tuna hizi smartphone tusizitumie tu kuangalia mambo ya udaku. Tuposti bidhaa zetu. Kuna watu hapo ukiwauliza ana smartphone lakini hana Instagram, aposti bidhaa yake. Yeye anaangalia vitu vingine. Kwa hiyo ni muhimu pia huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hivi wanasema soko mtandao. Si ndio? Mtu anaweza kawa anauza bidhaa Kenya lakini ipo Dodoma tu, kwenye mtandao tu anaposti bidhaa zake, anatuma na analetewa pesa, analipwa. Kwa hiyo tujiangalie huko kwenye mtandao. Sawa ndugu zangu. Swala la mitaji ni muhimu pia kuendesha biashara zetu. Lakini sasa hatuwezi kupata mitaji tu kwa sababu hata maandiko hatujaandika. Tunalalamikia juu, si ndio eh? Lazima tuandike maandiko tuyapeleke sehemu husika. Kwa hiyo tunao SIDO sisi hapa. SIDO watawasaidia jinsi ya kuandika yale maandiko na kuweza kupata fedha kwenye biashara zetu. Lakini pia SIDO wanatoa mitaji ile midogo midogo mpaka milioni 5. Kuna mfuko ule wa wajasiriamali upo mpaka milioni 5, lakini kuna ule pia mfuko mwingine mkubwa mpaka milioni 50, ambapo SIDO na CRDB wameshirikiana pale, ambapo ukipitia SIDO ukikuassess vizuri, basi ule mkopo unaweza kupata mpaka milioni 50. Kwa hiyo swala la mitaji lazima tuandike. Sasa hivi mtu hawezi kukopesha tu, nataka milioni 50, nataka milioni 10. Sasa atakukopeshaje? Lazima jamaa, mimi na bidhaa zangu hizi nachakata, lakini sokoni nitakuwa hivi, soko langu liko hapa, Nahitaji nini? Nahitaji labda teknolojia hii mniwezeshe. Mkiniwezesha teknolojia, mimi nitazalisha kwa wingi na nitafikia sokoni, kwa sababu tayari wateja wangu wapo. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo ni hayo machache nilikuwa nataka niongee na nyie, niwapongeze sana tena sana. Hongereni sana kwa hatua hii. Kupitia hizi biashara au hivi viwanda vidogo vidogo ndivyo nchi tunafanyaje, tunatoa umaskini. Umaskini unatokaje? Kwa kufanya kazi hizo. Kwenye kazi unazofanya usione kana kwamba eti kwa ajili yako peke yako, hapana, unaongeza pato la taifa. Kwa maana gani? Kwamba tunapunguza ile idadi ya wategemezi kwenye kaya na kwenye familia, baadaye kwenye taifa. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo sisi tupo wizara, walezi wenu tupo. Changamoto najua ni nyingi, hatuwezi kuzitatua zote kwa wakati mmoja, lakini tunaenda hatua kwa hatua. Swala la biashara ni hatua kwa hatua. Huwezi ukafika saizi ukawa kama Bakhresa, hapana. Lakini ni hatua kwa hatua. Unaanguka kama mtu anavyotembea, au mtoto anapozaliwa anapokuwa, kanatambaa, kanasimama, kanatembea, kaanza kutembea, kanatembea kidogo kidogo, baadaye kanakimbia. Ndivyo biashara ilivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi tunasema asanteni sana kwa hatua mliofikia hapa. SIDO yupo hapa, SIDO ni mtoto wetu. Kwa hiyo chochote pale mtakaposhindwa kwa SIDO, sisi tutatatua hilo tatizo, lakini SIDO yupo. Mlezi wenu mimi pia nipo, niko pamoja na mwenyekiti hapa. Baada ya kusema haya machache, napenda kuwashukuru, asanteni sana.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa sababu jambo hili lilipofikia liko mahali pazuri sana, na namshukuru Mungu kwa sababu nimetoka underground, nimetoka chini sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwanza kwa kuwezesha kundi hili kubwa kukubali kupata mafunzo, kwa sababu wajasiriamali wapo wengi, lakini mimi kama WAUVI kupitia programu ya Zunguka na Mama Samia, programu ambayo iliasisiwa au ilianzishwa na katibu mkuu wa Wizara ya Viwanda na Biashara, akasema WAUVI, hakikisheni wanachama wenu wanapata mafunzo ya kuwa wajasiriamali, lakini mwisho wa siku wawe wajasiriamali bora ili tuweze kuingia kwenye soko la ushindani. Na sasa hivi kama mwenyekiti wa mkoa WAUVI, mkoa wa Dodoma, nasema kwamba kundi hili liko tayari bega kwa bega kuingia kwenye soko la ushindani, kwa sababu sasa hivi nazungumza, wanaandaa bidhaa bora na sio bora bidhaa, wanazingatia mafunzo waliofundishwa na shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO, ndio mafunzo ambayo wamenyenyuka nayo, na leo hii viongozi kutoka wizarani wametembelea, wamefurahi sana na kutoa pongezi nyingi, kwa sababu ni wanafunzi ambao wanaonekana walielewa vizuri sana. Kwanza kabisa mimi huwa nina neno langu, hata nikikutana na wajasiriamali wangu nawaambia hakuna dhambi mbaya kama kukata tamaa, kwa sababu kama leo bado unajitafuta hujajijua wewe nani, kesho utajijua. Lakini niwakaribishe WAUVI kwa sababu sisi tunatoa elimu ya ujasiriamali, lakini pia elimu ya kuanzisha viwanda vidogo vidogo kufikia viwanda vya kati na hatimaye kuwa viwanda vikubwa, kwa sababu hivi vyote tunasema hata mbuyu ulianza kama mchicha, na ndivyo safari ya WAUVI ilivyoanza, na sasa hivi nayaona matumaini makubwa sana, sababu unapokuwa na jeshi kubwa halikati tamaa, unajivunia jeshi hilo. Maana hawa wote ninaowazungumza sasa hivi ni viwanda, kila mmoja kahifadhi taaluma yake kichwani ambayo ya kuweza kuendeleza gurudumu zima la uanzishaji wa viwanda vidogo.
Kwa jina naitwa Salumu Ahmedi, msemaji mkuu wa WAUVI mkoa wa Dodoma. Karibu sana. Taasisi yetu kwa kweli mpaka sasa hatupoi, hatuboi, kwa sababu tumejitahidi sana kutekeleza ile ilani ya serikali ya kuondoa umaskini nchini. Kusudio sio kuwapatia watu pesa ili naomba wale wanachama na watu ambao wengine wako nje bado hawajaingia, ila ni kulitoa taifa katika hali ya umaskini kuanza kusogea kwenda juu kwa kutengeneza viwanda vidogo vidogo, tukimaanisha watu wenye ujuzi wa uzalishaji. Kusudio la kuondoa umaskini tulichukua kwa nguvu ya kuwatafuta watu, kuwaelimisha, tukawapa elimu, kwanza elimu kazi, kwanza elimu juu ya ujasiriamali.
Juu ya kusudio zima la taifa la kuondoa umaskini. Si kwa maana kuwezeshwa kama kuwezeshwa ambako kumeshapita kukawashinda watu wengi. Serikali imeshatoa pesa nyingi na zikapotea nyingi, kwa sababu ilikuwa tu ikitafuta kundi la watu fulani, labda walemavu au vijana, bila kujali watazifanya nini zile pesa, wakakopeshwa watu na mwisho wa siku zikawa hazikurudi. Lakini namna tulivyokuja WAUVI, tumekuja kwa namna nyingine ya kutengeneza taifa la leo na kesho. Na mwana WAUVI wa leo yeye pia ni mwalimu kwa familia yake, mtoto, mjukuu, hadi na kizazi kingine. Na biashara atakayoifanya tunahitaji iwe endelevu, ndio maana tunaitwa viwanda. Kwa hiyo sina mengi ya kuwaambia zaidi ya kuchukua haya ambayo ndo makusudio. Tusichukulie fedha mfukoni, tuchukulie ile elimu, kwa sababu elimu ndo rasilimali.
Mimi kwa majina naitwa Justina. Mimi ni mwanakikundi wa Rich Dadas. Nimetokea Mipango maili 2. Najishughulisha na bidhaa za kutengeneza batiki. Tunatengeneza batiki pamoja na tunaunda mikoba kama hivyo, tunatoa ubunifu, tunatengeneza t-shirt pia kwa kutumia ubunifu. Tunashukuru tumejifunza zoezi hili la kutengeneza batiki kupitia mwamvuli wa WAUVI wakishirikiana na SIDO. Tunashukuru WAUVI kwa sababu wao ndo wametuunganisha sisi kukutana na SIDO na kuweza kupata mafunzo haya.
Sisi ni wajasiriamali ambao tumepata mafunzo kutoka SIDO. Tunajishughulisha na utengenezaji wa sabuni na mafuta ya kupaka. Tunamshukuru Mungu, biashara yetu inatoka vizuri.
Hali ipoje tangu ulivyoanza kujiunga huko na wakati ukiendelea na shughuli zako nyingine?
Ni tofauti sana, maana kulingana na jinsi tunavyotengeneza sabuni zetu zinatupatia kipato tofauti na nyuma, na maana kipato kwenye familia imeongezeka kwa kiasi fulani.
Katika utafutaji wa masoko, utengenezaji, kuna changamoto yoyote ambayo mnakutana nayo?
Changamoto zipo ni nyingi katika utengenezaji wa sabuni. Hivyo vifaa labda kama sisi tuko kule Andari ni kijijini kabisa, kwa hata usafiri kutoka huko Andari kijijini kuja hapa mjini na yenyewe ni changamoto. Usafiri afu na vingine labda kutafuta masoko mpaka tuje mjini, maana kule kama watumiaji wa sabuni za maji ni wachache sana, mpaka tuje huku mjini kutafuta masoko.
Naitwa Farida Saidi Karimunda, natokea Ikra Women Group. Kikundi hiki kinapatikana Isanga Business Center Magereza. Ni kikundi chenye wanachama 150 ambao tumesoma mafunzo ya usindikaji kupitia WAUVI SIDO. Kwa hiyo tunachakata bidhaa zetu peanut butter na viungo vya chai, viungo vya pilau, viungo vya nyama, vyote tunachakata. Pia tuna sabuni za maji na pia tunatengeneza sabuni za vipande. Na pia tunauza mafuta ya alizeti. Tunanunua alizeti, tunaipeleka mashineni na kusaga. Kiukweli ninajivunia kwanza kwa elimu niliyoipata SIDO. Nimeweza kutengeneza bidhaa mimi mwenyewe na kuiuza na napata kipato changu mimi mwenyewe. Kiukweli ninajivunia sana, na mtaji ya faida ambayo tulikuwa tunaipata na wanachama wenzangu tumefikia nadhani 90% na tuweze kununua mashine yetu wenyewe ya kusaga karanga. Kwa hiyo hicho kitu najivunia. Changamoto ya sisi tulionayo ni mtaji, kwa sababu tunazalisha tunapokuwa tu, kwa sababu sisi tunavyozalisha tukishasindika, kuna baadhi ya kikundi wanapeleka kusupply vijijini. Sasa oda tunazozipata zingine inabidi tuwasubirishe mpaka wale waliokwenda kuuza warudi tutengeneze tena. Ina maana shida yetu kubwa kabisa ni mtaji. Lakini kama tungekuwa tuna mtaji wa kutosha na imani tungefika mbali zaidi.